Mimi nilichoki, yani kilichonichosha leo, ndugu zangu Makolo wanawatendea ubaya hadi wanajeshi.
Bwana.
Yaani wanawadhulumu hapa hapa nyumbani kwao. Hivi jamani, hawa jamaa wanamtegemea nani?
Dhuluma ipi umeiona wewe?
Jamani, umeona marefari wanavyochezesha? Ushaona hata sehemu moja wewe ambapo refari anaelekeza faulu kuelekea kwa nani? Kwa Simba. Yaani zote anapeta. Offside kila saa, madogo akishambulia ni offside. Refari yule wa pembeni alikuwa lesman upande wa huku. Sawa? Mpaka mpiga picha anamwambia baba, chezesha mpira, unachofanya unakosea. Jamaa anatoa mchezaji wa Simba. Ile Kibu Dennis anaenda kunini? Mpanzu anaenda jamaa alikuwa anashambulia, Mpanzu anakuja kuchukua mpira. Mpanzu anautoa mwenyewe, anasema faulu iende huku. Jamaa kuna sehemu pale beki wao sijui anaitwa Chamoa sijui nani kautoa, anakwambia mpira uende huku. Yaani refa chochote yeye kinaelekezwa kwa nani? Kwa hawa jamaa wa JKT. Jamani, ifike muda tuangalieni. Mnajiita timu kubwa, mnajinadi kwamba nyinyi sijui mpo kimataifa, ila kwa madudu haya mnaoendelea kuyaonesha katika ligi yetu ya Tanzania bara, hii ni aibu. Mnachofanya ni kuaibisha soka letu la Tanzania.
Wana Simba anakuambia
Waamuzi mmewakumbatia, yani waamuzi sasa hivi wamekuwa ni wachezaji wa Simba kabisa.
waamuzi, wana Simba wanakuambia huu ndio ubaya ubwela wenyewe walikuwa wanaosema.
Sasa kuonesha ubaya ubwela, sisi tunataka kuonesha mwanangu, sawa? Wao wanasema ubaya ubwela, sisi tunataka kuonesha kwamba yani wameingia mtumbwi wa vibwengo.
Nyie mnataka kuonyesha nini? Mnashasema mchezi.
Si hatuchezi. Afu utaona sa mwanaume nani? Wana uwezo wa kunishusha daraja, wanishushe waone. Kama Young Africans nasema sichezi.
Bwana.
Afu wanishushe daraja waone. Azam kama ataweka hela hapa, sijui nani wa matangazo yenu yataweka hela. Sisi ndio wenye nchi na sisi siku zote ndio tunaobadili mpira wa Tanzania. Kwa sababu gani? Tukiona madudu lazima tuyakemee, tuyaongelee. Sisi hatutaki kucheza na hawa, sio kama tunaogopa hawa watani zetu. Sisi hatuna shida na nani na Simba. Hawa ni sisi ni watani. Muda wote kingepigwa, lakini bodi ya ligi na TFF vinaonesha dhahiri kwamba wameamua kuwa watoto walezi wa upande mmoja, wameamua kumfanya Yanga mtoto wa kambo. Sisi hatupo tayari navyo.
Pointi ya wanasimba wanasema wakati mnachukua ubingwa viongozi walikuwa ni hawa hawa TFF na bodi ya ligi, leo hii mnawakataa.
Ngoja nikwambie sasa, nikuelezee kwenye hiko kitu.
Hamna imani nao.
Kipindi hicho sisi tunachukua ubingwa, sawa? Hawa jamaa walikuwa zofu la hali sana. Kipindi kiasi cha kwamba hawezi hata kukompiti na sisi. Cha pili, kipindi hicho sisi tunachukua ubingwa, tulikuwa tunachukua kwa shida hizi hizi, sema viongozi wetu walijaza vifuani, walijaza mambo mengi sana. Sema safari hii kwa sababu ngoja nikupe siri.
Ndio.
Simba inafungwa na Yanga katika uongozi wao huu, hawajawahi kumfunga Yanga, wamemfunga sijui mara moja katika michezo 11. Sasa hii ni aibu kwao, na viongozi kama viongozi hawapaswi, wanatakiwa wajiuzulu. Kwa hiyo walipoamua kukimbilia, wametafuta engo ya kutafuta sababu, sawa, ya kuifanya hii iwe vita. Ndio maana wakaanzisha hii slogan ya ubaya ubwela, ili mradi kupambana na Yanga nje ya uwanja, lakini kiuhalisia wameshashindwa kupambana nayo ndani ya kiwanja. Sasa sisi tumeligundua hilo, na sisi tunawaambiaje? Yani mlipoamkia nyinyi, si ndo tulipolalia.
Wanasema Baobela hii ni season ya kwanza, inakuja ya pili.
Brother, sio kwa Young Africans. Mimi naangalia kikosi changu. Wewe una Mutale, mimi na Stephane Aziz. Sijui umeelewa. Wewe una sijui nani huyu Ateba, mimi na nani Prince Dube. Sijui umeelewa. Wewe una Mukwala, mimi na Clement Mzize. Wewe sijui una nani aitwa nani sijui Mpanzu, sijui Mpunzu, mimi na Pacome Zouzoua. Mimi na Tiaela, mimi nawekeza kiwanjani. Sijui umeelewa. Mimi najizatiti kiwanjani ili kuiweza kuicheza mechi dakika 90, lakini wao wanajizatiti nje ya uwanja. Maulogi wao, kununua marefa wao, kuishirikiana na bodi ya ligi na TFF kuikumbatia, kukumbatiana ni wao. Yani tunaishuhudia sasa hivi mpira umepoteza ladha, mpira ni wa aibu. Kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika 7. Naomba nikuulize, zimepotelea wapi dakika? Goli limefungwa dakika 52, taarifa mnayo? Dakika 52 ndio goli la Simba limefungwa, dakika 7 zimeongezwa. Kwa kipi? Kulitokea nini cha ajabu hapo uwanjani kipindi cha kwanza? Jamani, hii ni aibu. Ni aibu, tunashuhudia madakika ya ajabu ajabu yanaongezwa kwenye mechi za Simba. Sio, umeelewa? Sasa kwa kweli sisi hatuwezi kukaa kimya. Sisi tutaongea na tutawaambia. Uzuri ni kwamba wanayafanya hayo kwa wengine, ila kwa Young Africans hawawezi. Kwa hiyo mbadala wake wanaona bora kufanya nini? Kukimbia. Sasa wewe umenikimbia siku ambayo mimi nilikutaka, wewe unanitakaje mimi siku unaojisikia wewe?
Wanasimba wanasema wao wakitaka mtacheza, wakitaka isichezwe, wao ndio wanaamua.
Tupo hapa, tupo hapa, tutajua nani mwenye nchi, nani mwanaume. Sawa? Nani wa kwanza kuzaliwa kati ya mimi na Simba, kati ya mimi na TFF, kati ya mimi na bodi ya ligi, kati ya mimi na nchi, nani wa kwanza? Tutajua hapa. Hii ndio Young Africans brother. Siku zote tumenyooka na tukiamua la kwetu linakuwa.
Sasa wanawatuhumu nyinyi mnashinikiza viongozi wenu ndio wagomee dabi.
Sisi kabisa. Hiyo liko wazi. Sisi viongozi wetu hawana shida. Sisi ndo tumewaambia mashabiki tu hatuhitaji hiyo mechi kwa sababu tumechoka kupelekwa pelekwa wanavyotaka wao.
Endapo
Watu wanajiamulia tu eti mechi hatuchezi, afu nyinyi bodi ya ligi na TFF wanakubali, afu sisi tupeleke timu leo. Hatuwezi.
ikatokea ikachezwa.
Haiwezekani kuchezwa.
Mimi nakwambia haiwezekani kuchezwa, haiwezekani kuchezwa.
Uongozi ukaja ukasema inachezwa
Hata watangaze leo tunacheza, watacheza TFF pamoja na Simba Sports Club.
bwana. Kwa hiyo dabi haichezwi.
Alafu nakupa siri, nachukua vikombe vyao vitatu vyote hivi, alafu hii nyimbo hii msemo wao Ubaya Ubwela naenda kuwaimbia pale pale kwao.
Vikombe unachukulia wapi kwa mechi 29?
Utajua wewe, yani wewe utajua kwamba nini kitakachoenda kutokea, mtakijua nyinyi. Hii ndio Yanga.
Sawa sawa.
Hatunalolifanya sisi hatukurupuki, tunajua tunapita kwenye njia zipi.
Sawa, sisi tukushukuru sana bwana.
Asante sana bwana.